Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum, Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. And sometimes I do help those ladies who are stuck in Saudi Arabia and other Gulf countries. If you have a problem with your boss, your employer, you need help, you can reach me out in my inbox or at my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, even on YouTube, you can just leave a comment that you need help and I can just reach you out so that I'll help you call your agent and we'll do a follow-up and make sure that you are safe. I'm not happy. I'm doing this. I already told you I'm just mourning, but some things just you can't avoid them when they come on your way. And I want to make this clear. I have two pages. There's this personal page. This one I'm using is my page. This is my personal page where I do live shows. And there's a group where there's the Lucky Mum Debra Nyanchoka is a group where there's a picture there. I have a yellow top. That is me. It's my group. But I have created that group specifically for all my fans. If you have anything you want to post, you can post on that group. I know, nimeona watu wanakuja inbox wananiambia Lucky Mum, na hiyo page ingine ya Facebook uko na top ya yellow ni yako. Hiyo ni group ya all my fans. You can post anything. Kama kuna shida unaweza post hapo. Unaweza bahatika maybe kama napita hivi niione, because I do read those posts. So I think hiyo nimemake clear because watu walikuwa confused sana. Kuna watu wanauliza hiyo page yako ni gani? Page yangu ni hii, unaniona mimi na watoto wangu tumevaa t-shirts za The Lucky Mum. Hiyo this is my original page. Hii ni business page. Ndio huwa nafanya nayo show. Hiyo ingine ni group, anybody can post anything. Ikiwa uko na shida you can post, maybe naweza ona ama watu wanaweza ona waniambie. I'm just trying to create a platform yenye mtu anaongea freely. Kama huwezi ongea kwa hii page, you can post it there na unaweza kusaidika. So nimekuja hapa kwa sababu ya Linet Obegi. Linet Obegi, hii kesi yake inashangaza. Hii kesi ya Linet Obegi inashangaza sana. I don't know, sijui kwa nini, but I think sijui hii network yangu inakaa wasiwasi, lakini I don't know what is wrong, but hii story ya Linet Obegi ni huyo mama ambaye nimempost hapo, sister yake ameni reach out, na nilikuwa nimeona watu wanapost tu hiyo clip yake ikienda viral, but I didn't know what was her problem. Sikuwa najua shida yake ilikuwa ni gani by the way. Christine Mora, hi, how are you? So tunajaribu kumtafutia justice huyu Linet Obegi. Kwa wale wenye mmeona hiyo clip nilikuwa nimeelezea yeye anatoka Magena. Magena ndio amezaliwa lakini ameolewa huko Nyamarambe. So hizo route za Kisii town. But sasa vile alienda Saudi Arabia ndio sasa tuanze kufunzana. Hii ni kufunzana, hakuna kuanika, tunaanika but tunafunzana. Nyumba zote hazifanani Saudi Arabia. Nyumba hazifanani. Na ndio tusiwe tuna conclude tunasema sijui Arabu ni wabaya, nyumba hazifanani. Hiyo sasa ndio watu waanze kuelewa nyumba hazifanani. Hiyo ndio kitu ya kwanza naweza ambia watu. Evelyn anasema hai, ndio nimeingia sahi, what happened? Ndio tumeanza, karibu umefika the right time Evelyn. So huyu msichana ndio nataka kuambia watu nyumba hazifanani huko Saudi Arabia, bosses ni tofauti. Ni kama tu hapa Kenya vile nyumba hazifanani, tuko na matajiri, tuko na maskini, tuko na wachawi, tuko na wale watu sio wachawi, watu wanaishi kivyao. So huyu mama Kwa sababu alienda pale penye alienda kwa ile nyumba ya bosi wake akapatana na Filipino, hawa wa Filipino. Najua kuna wenye hawawezi elewa wa Filipino ni akina nani. Pia kuna watu hawajaisikia hawa watu, lakini Filipino pia ni wafanyikazi wanatoka Philippines. Nicholas Ngui anasema uko Ukunda well tuned. Thank you. So hao wasichana wanatoka Philippines pia na wao wanaendanga kutafuta green pasture Saudi Arabia. Hiyo agency ni yangu, huyo mama ni don't care Rebecca. Juliet Nyambuche ndiye anasema. Guys, hata awe don't care, please tujaribu kumpigia simu, tushare, tujaribu hata tunaweza, niliambia watu The Haliki, inaitwa The Haliki, unaweza weka hashtag The Haliki Agency Rebecca, alafu tuitrendishe, tujaribu kushare kabisa kabisa, huyo mama aweze kusaidia huyo msichana, kwa sababu tunajua kuna nguvu. So sasa huyu msichana vile alikuwa na huyo Mfilipino, wa Filipino wanakuanga na fitina sana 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 sana, kwa sababu unapata sana sana wao ndio wanajua kupika hizo chakula za Kiarabu. Sasa unaona wanachukua hiyo nyumba inakaa ni kama yao, wanakucontrol. Anaweza kukuua hata kabla bosi wako hajakuua. Atakuwa anakuwekelea tu maneno. Wamezoea hivyo. Na unajua ukitoka hapa Kenya kama uelewi Kiarabu, wao kukusengenya ni rahisi. So huyu msichana Zilfa Mpatasi ako watching from Riyadh. Tuned, thank you. So huyu msichana alikuwa anajaribu kushtaki shtaki huyu mwingine anaitwa Linet Obegi, huyo Filipino. Hizi story Linet alizipeana wakati alikuwa na fahamu, alikuwa na fahamu, alikuwa at least anaongea na sister yake, anamwambia kila kitu. Sasa ikafika wakati wamelala usiku, huyu Filipino anaamuka anapiga Linet picha kama wamelala. So huyu Linet alikuwa anashangaa mbona anampiga picha kama amelala na ni usiku. I think nimeona vile nilipost kwa hata kuna mwingine alisema pia kuna Filipino mwingine alikuwa anamfanyia hivyo. So unajua hawa Filipino wakikaa kwa hao Waarabu wanakaa karibu miaka 10, 15, unapata mtu tu ako kwa hiyo nyumba tu. So ameshakuwa mwenyeji. Hasa hiyo pia ikaleta shida kumpiga piga picha usiku, lakini sasa bosi wake hakuwa anamsikia akijaribu kucomplain. So ikafika time wakachinja mbuzi, kuku, walichinja. Sasa ndio wakaweka wakamwaga mwaga damu, wakaanza kumlazimisha aruke hiyo damu. Sasa alikataa, lakini alirukishwa cha nguvu, unaona. Sasa wakamlazimisha akaruka hiyo damu kwa nguvu, yani alazimishwa, nilikuwa ni mvurutano tu, lakini I'm really scared because hiyo kitu nasikia kama inanitisha, but we need to trust God. Unajua pia kuna vitu zingine Mungu huwa anashinda. So huyo msichana akaanza kukua ni kama mgonjwa, akaanza kusahau vitu, akaanza kukua sasa hajielewi tena, unaona. Teresia Nyang'anyi, watch live from Syokimau, Macha County. Thank you. Hasa huyo msichana ndio mkimuona tu hivyo, kuna mahali sasa ilifika akawa bosi wake sasa anamlazimisha ongee na mama yake nyumbani, lakini hawezi, hajiwezi, ile state yenye yako hajifahamu tena, huwa amesahau kila kitu. So familia yake pia wamejaribu, lakini unajua ikiwa umetoka hapa nyumbani, saa zingine unajua sio wazazi wote wako, hata sio ati wazazi wote, sio watu wote wako na smartphone. Sister yake yeye alitumiwa tu, yeye alishtuka tu anasukumiwa ma audio zake, picha zake, akaona inasambaa kwa mtandao. So akaambiwa si huyu ni sister yako. So pia mimi hiyo page yangu ya group yenye nimevaa top ya yellow inaitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka, hiyo ni group ya fans. Pia nimeona hizo nini, hizo picha za Linet Obegi zimerushwa hapo, hizo clips zenye Mwarabu anamlazimisha aongee na hawezi ongea. Lakini saa Sikuwa na information nielewe ilikuwa nini, kwa sababu pia saa zingine watu wangu mkiona kuna kitu kama emergency kama hiyo ya Linet, kama umepata tu ukapost tu, jaribu kufanya utafiti ujue ilikuwa ni nini kwanza kabla hujapost, kwa sababu saa zingine mimi saa nilikuwa nafuata watu wanaweza fikiria sikuwa nataka kusaidia, lakini sikuwa naelewa until her sister reached me out akaniambia, "Lucky Mom, hujaona hizi picha zimewekwa kwa peji yako? Hujaona hizi picha zimewekwa kwa peji yako sana sana?" Kaambia mimi peji yangu ni hii, lakini hiyo ingine ni group. Unaona, nilikuwa naona lakini sikuwa najua ilikuwa aje. Unaona, ilikuwa aje? So agent akiambiwa hataki kusaidia, na tunajua agent wako na power. Ninajua if you are watching this, tuseme hakuna mtu atakubali kuona mama yake akiwa state ya Linet yenye vile Linet ako hivi. Hakuna mtu atakubali sister yake aone sister yake akiwa kwa state ya Linet, kwa sababu ni mtu alitokanga hapa akiwa mzima. Sasa ameenda amechizishwa hapo, sasa hata tunaangalia mpaka tunashangaa, inaleta uoga. Unajua kuna watu wanataka kusafiri sahii, lakini wameona hiyo story maybe wameogopa. Lakini sometimes unajua vitu zingine hatuwezi zuia, vitu zingine sasa Mungu akuna mipango ya kila mtu, lakini sometimes preventive is better than cure. Usingoje ufike ndio utafutiwe dawa. Unaweza kujiprevent, unaweza kulalia net ndio msquito isikushike. Usilale bila net alafu ukiumwa na msquito umalizie hospitali useme ah, wacha nigonjeke. Unaona, sometimes kuna vitu zingine zina send signals, inakusendia warning, we uamue niende ama nisiende. Lakini kwa saizi hii kesi ya Linet iko complicated, na huyu mama anaitwa Rebecca. Wewe najua ulipokea pesa ya Linet 500,000 Kenyan money ukamuuza kama maid. Ameenda amepatwa na shida, hayuko kwa hiyo nyumba saizi, ako kwa ofisi, amepelekwa kwa ile ofisi yenye inaitwa Alsefa Manpower, Alsefa Manpower Mofawed, kitu kama hiyo ya Saudi Arabia, lakini na sio hiyo ofisi sasa. Amepelekwa tu na ameachanishwa tu hapo, ako kwa ofisi vile tunaongea hivi, lakini hawataki kumpatia exit arudi nyumbani. Rebecca Chepkwemoi watching from Saudi Arabia. I love you so much, mom. Thank you. I love you too. Clara say hi like mom tuned from the mom miss you. Niko Clara. So huyu but komeni kwenda huko. Meki Orina anasema but komeni kwenda huko. We respect your opinion. We respect your opinion, Meki Orina. Evelyn anasema samani nikiinteract na bosi wako akikwambia ufanye uhusiano na gateman anamaanisha nini? Oh my God. Nitaleta, kuna video ingine analeta hapa imelikiwa, ndio mjue pia hata watu wa contractor wako down. Ufanye uhusiano ya kazi gani Evelyn na gateman ya kazi gani? Unamuuliza ya kazi gani? Akikwambia hivyo unamuuliza ya nini? Kwa sababu unajua vizuri sana akikwambia uhusiano, obvious ukisema uhusiano unamaanisha tu uwe na uhusiano wa kimapenzi na yeye. Si unajua tu what will happen next. Kuna mtu naona hapa anataka kuongea, wacha nisikie anaongea nini kwanza, alafu ukisikia kama unaongea na mimi na hakuna sauti, usiondoke kwa hewa. Kuna vile huwa natengeneza ndio inakuwa. Wacha nione huyu mwenye anataka kuongea ni nani. Siret Cherui. Siret Cherui, wacha nione kama itakuongeza. Aha.
Sauti. Hakuna sauti.
Unanipata?
Nimekupata sasa.
Oh, karibu, karibu kwa show.
Asante.
Umeona hiyo story ya Linet Obegi, huyo msichana?
Msichana mgani huyo?
Kuna mama mwingine hapo amechizishwa hapo na Mwarabu. Nini yake inasambaa kwa mtandao. Sijui kama umemuona.
Oh, nimemuona.
Sijui kama umeona nini, kwa sababu umesikia nini kumuhusu?
Sijasikia stori zake, lakini kuna mtu aliniuliza swali na pale inbox. Ndio nataka nijibu isaidie watu wengi haswa wenye mko Kenya. Ameniuliza nini inachangia wasichana wengi kukemboi ama kukimbia kutoka kwa mabosi zao. Mi nataka kusema hivi, chenye inachangia wasichana kukimbia ni moja. Mtu anadanganywa na kitu kidogo. Wengi wao wananyanyaswa kupitia kwa wifi, na nilisema mtu jinunulie vitu zako, wacha kutegemea Mwarabu. Madam akikufungia wifi, baba wa nyumba anakupatia. Jua anateka advantage. Wewe unafikiria amekupenda. Hakuna siku Mwarabu atakupenda, anakupenda kwa hiyo mikono yako. Lala siku moja usifanye kazi, ndio utajua huyo mbaba. Mtu anajiachilia, anasahau, anakula kushiba, mpaka anaanza kusisimuka, anaanza kuona Mwarabu afadhali anikatie kiu ili nipate kuendelea na kazi. We unalala na Mwarabu, unaendelea na kazi. Unaona venye bibi yake anakumistreat, alafu unaanza kukasirika, unajipata umekimbia. Hiyo ndio kitu inachangia wasichana wengi sana. Mwingine anakuja kutoka Kenya, anakosa kuamini wazazi wake, anakosa kuamini watu wa kwao, anaamini Mwarabu. Anasema wacha niekee mshahara yangu, nikitaka kwenda atanipea. Ama analipwa alafu tena anakopeshwa. Wakati anakumistreat na kuongelesha vibaya, uko na ile uchungu yenye huwa unamfeva, unampea pesa zako, unajipata umekemboi. Hiyo ndio chanzo kubwa sana yenye inafanya wasichana kukemboi.
So mtu Mwarabu anakulipa alafu baadaye anakukopesha.
Anakulipa alafu anakukopesha, alafu wewe unamkopesha, unasahau. Alafu wakati mtakosana kidogo ama wakati utafanya kosa kidogo, ajui deni yako, mnaanza kukoseana. Mwanadamu ni mwanadamu. Mnaanza kutofautishana, akili yako inaanza kudunda kukemboi. Haya, huku unaolala na baba wa wenyewe, wakati unafika mahali unaona bibi yake anakumistreat vibaya, unaanza kumchukia baba wa wenyewe, unaanza kujishuku, mara niko na mimba, mara CCTV imeniona, mara whatever, unakimbia. So mtu ujipendekeze kwa kazi yako, mikono yako wache ikutie huru, wacheni mili iwaongoze.
Ni vizuri kwanza Siret umeingia live. Kuna story ingine hapo imeleak, lakini nitaifanyia video. Kuna yule msichana ako kwa contract na amelala na Bangladesh mwenye ako hapo anafanyia nyanya kazi, anafanyia shosho kazi. Sijui kama hiyo story umeisikia.
Hiyo story nimeisikia. Huyo msichana kwanza huyo ni the same girl mwenye alikuwa analala tena na mtoto wa bosi wake.
What?
Mambo zingine hata huwezi sema. Huyo msichana anatoka Mombasa.
Anasema huwa alilala na bosi kijana alilala na kijana huyo mshosho bado, na huyo kijana ako na bibi. So huyo msichana mimi hata ninamshangaa, but ukimwona ni very innocent, hata umwamini.
Wacha tu maneno wale watu ambao wako Saudi saizi, kwa sababu hiyo video So hii kesi ya Linet, yeye alikuwa amefanyiwa vituko tu na huyo bosi wake. Kuna hivi anasema ni watching from Saudi. Niliona hiyo clip jana TikTok venye huyo Mwarabu alikuwa anajaribu kumuongelesha but hakuweza kuongea haki. So sad. Eh? Mungu amsaidie mahali popote alipo. Sasa unajua huyo ni mtu alikuwa kabisa alikuwa sawa. Huyo ni mtu alikuwa tu sawa, lakini sasa ni hiyo challenge ilimpata, aliangukia nyumba mbaya. Na wale watu wenye wanafanya kazi Gulf, by the way, watu wangu, jaribu kuomba. This power on the knees, ambia tu Mungu ile kitu unataka. Kuna vitu zingine maombi humaliza, lakini sasa hatujui kitu tunataka kuomba huyu Rebecca, huyu agent wa Tehalik wa hapa Nairobi, asaidie huyo mwanadada arudi nyumbani, akuje tu nyumbani, anaweza saidika. Familia yake bado inahangaika, hawajui waanzie wapi. So Rebecca, if this video will find you wherever you are, we need our lady back. Akuje tu nyumbani, angalie watoto wake, ni mama ya watoto watatu. So I think hata watoto wake wakiona hiyo video yake huwa wanakuwa disappointed sana. Najua ni kitu ya uoga sana, lakini naomba tu kwa hisani yako Rebecca, Rebecca huyu wa Tehalik Agents, tafadhali, anybody mwenye anajua huyu mama, na hata usipomjua, you can call her number. Namba yake ni hii, nitaandika hapa. Tafadhali mpigie tu, mpigie tu, kwa sababu hii case inakaa weird, it's so scaring. Huwezi kuambiwa. Namba yake ni 0727 57 39 30. Hiyo ndio namba ya huyo mama, anaitwa Rebecca. Tafadhali mnaweza mpigia. Najua I have fans wenye wana cooperate na huwa tunasaidiana sana. We need to save somebody's soul. We need to save somebody's life. You call that number, mwambie huyo mama ajaribu huyo msichana akuwe released toka Saudi, atafutiwe exit. So hatujui wanataka nini next, kwa sababu ile condition yenye yako, she can't do anything, haizi fanya kazi, ye mwenyewe ajijui. Tafadhali, if you are watching this video, you can share it out. Hata kama una msaada wowote, share it out, inaweza fikia destiny helper. Wale watu wenye wanafanya kazi ya serikali, this information inaweza kuwapata watu wajue. Hii ni example ya zile vitu zenye zimeonekana. What about zile zenye hazionekani? What about wale wenye pia wamefanyishwa vitu kama hizo and they are nowhere to be seen nor to be heard? Some cases zinatufanya zinatumulikia the untold part of what happens, kwa sababu najua kama kitambo hii kesi ikuje mpaka hapa kwa mtandao na hiyo information ikuje hivi, jua kuna wenye hawana simu na wamefanyiwa hizo vitu and hawasikiki. So ukiona kesi moja imetokezea, jua ni mingi ziko chini ya maji zenye haziwezi kuja kwa limelight, but we are just learning. So The Lucky Mom family, what I can request you, my people, just share this video. You can tag even Alfred Mutua kwa sababu anasimamia hiyo mambo ya foreign affairs. At least tuone kama huyo msichana anaweza kuja nyumbani. Munaweza pigia huyo mama anaitwa Rebecca simu, aongee na hiyo simu ya Saudi Arabia, hiyo ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Al-Sefa Mofawed Manpower, irudishe huyo msichana nyumbani. Familia yake inamhitaji, watoto wake wanamhitaji, pia afya yake ni mbaya. Pia sisi tunamhitaji because she is our sister, she is our mother. We also need her back home. So ile situation yenye yako sio mzuri kabisa. Tafadhali, if you are watching this video, you can share out. Share this video. I know she is going to get a destiny helper. Hawezi kurudi nyumbani. Hii kesi yake ni very painful. Tafadhali.